Okay, karibu katika episode hii. Ningependa kuongelea kitu kinaitwa developer tool. Tool ambayo ni muhimu sana kwa developer kuijua, kwa sababu katika muda mwingi wa kudevelop tunakuwa tunaangalia vitu ambavyo vinakosewa au vitu ambavyo havipo sawa katika programu yetu kwa kutumia developer tool. Sasa namna ya kuipata developer tool ni kwamba unaenda katika browser yako. Naweza kuwa unatumia browser yoyote, Chrome, Firefox, lakini mimi natumia Chrome. Kwa hiyo uta right click halafu utaenda sehemu inayosema inspect. Kwa hiyo hapo utabonyeza. Kwa hiyo kimetokea kitu kama hichi. Hii ndiyo developer tool. Kwa hiyo kama unataka ionekane kwa ukubwa, unaweza ukaishikilia hapa ukaidrag, au kama unataka ikae chini unaweza ukabonyeza hiki kipande hapa uka select hapa, itakaa chini. Au kama unataka ikae side nyingine, basi utabonyeza katika sehemu hii, developer tool itakaa sehemu nyingine. Au kama unataka iwe katika window nyingine, basi utabonyeza huku mwisho na itajikata, itakaa katika window nyingine. Mimi nitaiweka kama nilivyozoea, alafu browser yangu nitaiweka right kama hivi. Kwa hiyo mwanzo kabisa mtu unapoingia katika browser unaandika kitu kinaitwa URL kama tulivyosema. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikaandika google.com. Unaweza ukajifikiria kwa nini sijaandika HTTP na www. Ile inawekwa na browser by default. Kwa hiyo by default browser yenyewe itatuma HTTP request au HTTPS request kulingana na site unayoenda, na hizi zote zinatokea katika World Wide Web, na ndio maana zitaenda katika www. Kwa hiyo kama nikienter hapa, tunaona kwamba kuna page imeload katika Google, na hii ndio tunasema index page, ni page yao ya mwanzo kabisa katika website yao. Sasa kama tukija katika inspector tool huku, tukienda katika kitu kinaitwa network hapa, tunaona kuna vitu vingi vipo, lakini hizi ndio resource ambazo zimeombwa kutokea katika request tuliyoifanya. Kwa hiyo kukuonyesha jinsi ilivyofanya kazi, kama nikija hapa nikiclear, kwa hiyo nimeclear zile results zote, alafu nakuja hapa na refresh tena hii page ili iende katika www.google.com. Kwa hiyo nita refresh hivi. Kwa tunaona katika inspector tool kuna vitu vimeongezeka au vimekuja. Na hivi vitu ni vingi. Kama tukiangalia hapa kuna type, hizi ni resource ambazo zinaombwa kutoka katika server. Kwa hiyo kati ya resource zilizoombwa tunaona resource ya kwanza kabisa iliyoombwa ni document, ambayo ni document ya HTML, tuseme ndio document yetu ambayo inaonekana mbele. Tunaona resource nyingine ambazo zimeombwa, kuna JavaScript zimeombwa, kuna picha ambazo ni aina ya PNG na web na WebP. Hii WebP nayo ni kati ya extension ya picha. Kuna style sheet na vitu vingine vingi vikiwemo na Ajax na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii page japokuwa inaonekana ndogo, lakini imebeba resource hizi zote. Kwa hiyo kama tunataka kuangalia dokumenti ambazo zimeombwa kipindi tunafanya request, tunaweza tukabonyeza hapa juu katika doc na tukaona dokumenti ambazo zimeombwa ni hizi hapa mbili, ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo hizi ndio ziko responsible na kuload hii page, na kama ukiangalia hapa kwenye size unaona kwamba page hii na page hii imebeba KB 45.7 kwa 14.9. Kwa hiyo hiyo ndio size ya hizi page zilivyo load. Na kama ulikuwa unajifikiria hivi kwa nini inakuwaje unapo browse MB zinaisha, ndio zinaisha hivi, inamaanisha kadri unavyozidi kuingia katika site au unavyozidi kuperuzi, basi zinakuwa zinahesabika hivi kidogo kidogo, ndio zinakuwa zinaisha, kwa sababu hivi vitu vinakuwa vina downloadiwa vinakaa katika browser yako ili wewe uvione. Kwa hiyo huku pembeni tunaona ni muda gani umetumika hizi resource kuchukuliwa. Tunaona hapa kuna milisecond 460 na hii imechukua milisecond 230. Kama tunataka kuona picha zilizochukuliwa, tunaweza tukabonyeza hapo kwenye image tukaona picha zilizochukuliwa ili page hii load, na vitu vingine vingi vipo hapa. Tukirudi chini hapa tunaweza tukaona kwamba request ngapi hapa inaonyesha request ambazo zimetumwa kwamba ni request 45 in total na 10 ndio zinazoonekana hapa mbele. Kwa hizi ni request 10, lakini total zilizotumwa ni 45. Na vile vile tunaweza kuona transferred, vile vile tunaangalia na resource ambazo tumepokea.
Kwa hiyo hii ni section ya kuangalia vitu ambavyo vimetumwa na kureceiviwa au tumevipokea kutoka katika URL. Vile vile tunaona hapa mbele tunaambiwa DOM content load, inamaanisha DOM ili load baada ya sekunde 1.5. Kwa hiyo hizi ni general information ambazo zinapatikana katika inspector tool. Vile vile kama nikija katika element hapa nikabonyeza, tunaona tunapata text, na hizi text kama nikizipitishia hivi kasra, tunaona huku kuna sehemu zinakuwa highlighted. Kwa hiyo hii ndiyo document ambayo imetumika kuandika hii page hapa pembeni. Kwa hiyo hivi vitu vyote tutakuwa tunaviangalia taratibu kadiri tunavyozidi kusonga mbele katika tutorial zetu. Wala usijali, hivi vitu ni virahisi na haina haja ya kuhangaika kuvikariri kwa sababu vinaingia vyenyewe kadri unavyozidi kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuangalia inspector tool ningependa niishie hapa, tuendelee katika episode inayofuata ili tuanze rasmi sasa kuangalia HTML code na kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kuandika code. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Asante.